Nimejileta nijitambulishe kwenu. Hiyo ndio lengo la kwanza la mkutano. Lakini jambo la pili, napita kwenye maeneo yetu kufanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kufahamu maeneo yetu haya ya wilaya, kwamba nijue kila kijiji kiko wapi, kila kata iko wapi, shule iko wapi, hospitali iko wapi na nini kinaendelea. Lakini jambo lingine, kufahamu kero za wananchi wetu, ili tunapofanya kazi tujue ni aina gani ya kero, kwa sababu kila wilaya na kila kijiji na kero tofauti tofauti. Kwa mfano hapa ninyi mnasema swala la maji si kero kwenu. Ninyi mna maji kwenye vijiji vyote sita. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Tuwapigie sana makofi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunakuja kwenye kata ya Kihanga ina vijiji sita na vijiji vyote vina maji. Mungu ampe maisha marefu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwombee rais, na kwa kweli tunamshukuru sana rais kwa namna anavyohangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kutatua changamoto ya wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa kwamba rais amefanya jambo, ameleta fedha. Na juzi tulikuwa kwenye miradi kama miwili huku mara mbili, nadhani tumeshakuja hapa zaidi ya mara mbili kuzindua miradi ya maji. Ya kwanza tulikuja na naibu katibu mkuu Wizara ya Maji wakati ule, sasa ni katibu mkuu Wizara ya Maji, dada yetu yule. Lakini ya pili tulikuja wiki ya maji kuzindua mradi mwingine wa maji pale mbele. Lakini hapa mnaniambia vijiji vyote sita vina maji, maji, maji. Tumshukuru sana rais, tumpigie makofi tena rais wetu. Lakini lingine ambalo limekuja hapa, nilipokuwa kwenye ziara hiyo ya maji, nilipata malalamiko ya wananchi na wengine walikuja ofisini kuhusu hali halisi ya uwekezaji katika kata yetu hii na swala la tembo. Swala la tembo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mchakato wake unaendelea. Tujipe muda kwa sababu serikali inashughulikia jambo hili, na tulishasema kwamba pamoja wakati tunasubiri tujenge kituo, tumeelekeza watu wa kilimo na watu wa maliasili, kila uharibifu unapotokea wafike kwa wananchi, wafanye tathmini ya uharibifu uliotokea kwenye mashamba yao, ili serikali itakapotenga fedha kwa ajili ya kifuta machozi kwa wananchi wawe wameingizwa kwenye database ya kupata fedha hizo. Kwa hiyo nadhani nilipokuja kule nilielekeza na naamini hilo linaendelea. Hili la TANAPA tunaendelea nalo. Lakini kwa hatua za awali, wakati tunatafuta namna ya kujenga kituo hapa, tumeshatoa jengo pale halmashauri kwenye nyumba za rest house, ili watu wa TANAPA waje wakae pale kwa muda, wawe ukaribu, ili tutakapolalamika waweze kufika hapa kwa wakati. Tunafanya tu utaratibu wa kutafuta gari waje wakae pale wilayani wakati tunajenga eneo la TANAPA hapa, ili waweze kuishi katika eneo hili. Kwa tunashughulikia na mbunge wenu amefanya kwa sehemu kubwa, tumuombee Mungu na yeye kiongozi wetu anafanya kazi na kwa kweli anashughulikia hili, na nikitoka hapa leo nitamkumbusha tena pia kwamba tulisukume tupate watu wa TANAPA waje watusaidie. Tulinde wanyama wetu, lakini tuchukue tahadhari pia ili wasitudhuru sisi. Imezungumzwa jambo lingine hapa na Mheshimiwa Diwani, na hili lazima niseme katika jinsi ambavyo nimeona katika wilaya hii. Katika mkoa wa Kagera au katika nchi yetu tunazo ranchi kadhaa, lakini mkoa wa kwanza wenye ranchi nyingi katika nchi yetu ni mkoa wa Kagera. Ina ranchi nyingi za taifa, nadhani tuna ranchi zaidi ya 6 katika mkoa huu. Katika ranchi nadhani 19 za taifa, sina takwimu vizuri. Watu wa nadhani nitapata taarifa kutoka watu wa NARCO, lakini tunazo ranchi za kutosha kwenye mkoa huu. Lakini changamoto ambazo nimezikuta pia katika eneo hili, ranchi zetu hizi hazitumiki ipasavyo. Kwanza, ranchi nyingi wanaomiliki ranchi zile ni madalali. Unaenda kwenye ranchi unakuta ranchi kuna maboma matano na kila boma kuna ng'ombe na kila kundi la ng'ombe lina muhuri wao. Maana yake kuna watu wanamiliki ranchi lakini wamekodisha tena ranchi hizo kwa wafugaji wengine ambao sio wamiliki wa ranchi hiyo, na wala hawatoki katika mkoa wa Kagera wala hawatoki katika wilaya za Karagwe. Kwa hiyo tunakuta tuna ng'ombe wengi ambao hawana tija kwa serikali wala hawailipii kodi serikali.
Tumeelekeza watu wa NARCO kwamba kuanzia sasa hasa katika wilaya yetu ya Karagwe, kila mwekezaji mwenye kitalu tujue ana kitalu na ana ng'ombe wangapi na muhuri wa ng'ombe wake ni nini, na kama kuna mihuri zaidi ya miwili kwenye ng'ombe zake watuambie hao ng'ombe wengine ni wanani. Si dhambi kuwa na wabia wenzake, lakini tujue kama una kitalu na umewaalika wenzako mko wangapi na wanachangia nini serikalini. Hatuwezi kuwa na wawekezaji wahuni ambao hawalipi kodi serikalini, lakini kubwa zaidi ni wajanja wajanja, hawana ng'ombe, ila wamechukua ranchi zetu za serikali za kodi zetu, wamebadilisha imekuwa mashamba yao. Wao wanachukua fedha za watu wanaweka mfukoni, alafu tunasema wawekezaji. Hao sio wawekezaji.